Asante sana Mtume Boniface Mwamposa kutoka Rise and Shine. Na kimsingi tumepata chakula cha kiroho kinachotukumbusha kwamba dunia ni sehemu ya kupita na ipo siku tutaondoka. Tunapaswa kuacha alama nzuri na kujijenga kiroho zaidi. Baada ya kuyazungumza hayo, nitambue pia uwepo wa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, mwana FA ambaye tuko naye hapa, na kimsingi tunafahamu vikao vya bunge vinaendelea, lakini amechukua nafasi yake kuja hapa, lakini pia tutafanya kadri ya muda ambavyo anakwenda kwa ajili ya kutoa salamu zetu za mwisho na viongozi wetu wapate nafasi ya kuzungumza. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Sixtus Mapunda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia vile vile nimemwona head of channel kutoka DSTV dayangu Evelini naye yupo hapa, bila kumsahau my brother Baraka Shelukindo naye yupo hapa kutoka DSTV, na tunafahamu pia namna ambavyo ameguswa na msiba huu mkubwa ambao kimsingi ni wapenda burudani, wapenda filamu, wapenda maendeleo, watu wa Mungu wote kwa ujumla. Bila kupoteza wakati hivi sasa naomba sana nimkaribishe mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Sixtus Mapunda, ambapo kimsingi sawa, kabla ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya nimearifiwa hapa kwamba naomba baba yetu Apostle Boniface Mwamposa atamke neno kwa ajili ya sadaka kabisa, na kisha nitamkaribisha mkuu wa wilaya.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja, ibada inakamilika na sadaka. Kila mmoja ushike sadaka yako katika ibada ya kumwaga ndugu yetu, dada yetu. Kila mmoja shika sadaka yako. Niweze kuomba. Ni jambo la baraka na ni jambo muhimu sana. Shika sadaka yako na uishike mkononi niombe. Alafu utaratibu wa kutoa tutaelekezwa. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Katika ibada hii kuna sadaka. Ninaomba Mungu uibariki sadaka ya kila mmoja. Bariki maisha yake, bariki future yake, bariki maisha yake ya kuwepo duniani na maisha yake ya kiuchumi. Katika jina la Yesu Kristo, na iwe nuru kwa utukufu wako. Amen.
Sawa, naomba nimkaribishe hivi sasa mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Sixtus Mapunda. Tutatumia muda mchache zaidi kumkaribisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kisha atamkaribisha naibu waziri kwa sababu ratiba yake inampasa mchana huu awepo bungeni. Kwa hiyo kwa umuhimu mkubwa wa kumwaga mpendwa wetu yupo hapa, lakini tutajitahidi kadri ya muda ambavyo unakwenda. Karibu sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa kwa kofia mbili. Kofia ya kwanza kama mwanafamilia na kaka ya dada Grace. Tunawashukuru kwa jinsi mlivyotufariji. Kofia ya pili nimesimama kama mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Kinondoni ambaye amepatwa na dharura. Kwa minajili hiyo tuna mkuu wa mkoa. Anapokuwa askofu, paroko anakuwa hana nafasi. Kwa maneno haya naomba nikukaribishe mkuu wa mkoa uendelee na itifaki.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana mkuu wa wilaya kwa kunikaribisha, lakini kushukuru sana Apostle Boniface Mwamposa kwa kutuendeshea neno ambalo limetufariji na kutufanya tuwe hai leo. Lakini jambo la pili, niwape pole sana wanatasnia wote wa sanaa za maigizo kwa kumpoteza dada yetu Grace Mapunda. Apostle Mwamposa na waumini wote, mwaka 2012 niliwahi kufiwa na ndani ya nyumba yangu kukawa kuna maiti mbili. Wakati tunajadili kuhusiana na msiba ule, ishu kubwa sana ilikuwa tunafanyaje kuhusu chakula, kuhusu namna kumsindikiza marehemu. Lakini ikiwa ndani ya msiba ule ikatokea ajali nyingine ambayo ikamuua dada moja aliyekuwa na watoto watatu waliokuwa wanamuita mama yule kama mama na baba. Baada ya kufariki pia dada yule, habari zikawa ni hizo hizo, tunamlaza namna gani mpendwa wetu. Kwa hadithi kubwa ikanikumbusha mbali sana namna tulivyohangaika kupata fedha za kuweza kuwastiri ndugu zetu. Tulihangaika sana. Na baada ya msiba ule kuisha, wale watoto watatu wa yule marehemu wakahangaika sana namna kupata ada na namna pia kwenda shule. Mwanafamilia mmoja ambaye alitoa shilingi 500,000 kwenye ule msiba, binti mmoja alipomfuata akamsaidia shilingi 120,000 ili aweze kulipa ada na kufanya mitihani. Yule bwana alimjibu kwamba pesa hana na aliitumia kwenye msiba mama yake. Apostle Mwamposa pamoja na waumini wote tulioko hapa, miaka ya leo watu wengi tuko bize sana kuweza kuifanya misiba kuwa mikubwa sana, halafu tunasahau ni namna gani mtu huyu ambaye tunamsindikiza tulipaswa kuwa naye bega kwa bega pengine enzi za kuumwa kwake. Leo hii nimepata hapa historia fupi kwamba Apostle Mwamposa na baadhi ya watu tulioko hapa mmechangia kwa kiasi kikubwa sana katika kuhakikisha mpendwa wetu anapata msaada mzuri na wakati wote akiwa yuko kwenye matibabu. Lakini leo hii pengine hata angeamka hapa kwenye jeneza hili akatutazama wote tulioko hapa, anaweza akasema huyu ni rafiki wa kweli, huyu ni rafiki wa kweli. Huyu amekuja machozi hapa, lakini wala niliposema naomba hata 20,000 tuninue Panado, kamwe hakugeuza uso wake na kuweza kunihudumia. Ndugu zangu wapendwa tulioko hapa leo, Dada Grace ameshalala na sikii tena hiki tunachokiongea. Ni jukumu letu mimi na wewe kwa familia na watoto wawili waliowaacha. Wangelikuwa ni watoto wadogo wanaohitaji msaada wa shule, msiba huu maana yake usingekuwa tena wa Grace. Maana yake ungelikuwa ni msiba wa watoto wake wa kuangalia namna gani wanaweza kufika mbele katika masomo yao. Tujifunze kutumia pesa zetu kuokoa maisha ya watu. Tujifunze kutumia pesa zetu kurejesha umoja na amani. Tujifunze kutumia pesa zetu kurejesha nuru na faraja, kuliko pengine leo baada ya mtu kulala ndio tunaweza tukaonesha mambo yetu mengi. Huo unakuwa upendo. Na mimi kwa niaba ya wenzangu nilikuwa namuuliza mwenyekiti hapa wa waigizaji wote. Mimi ni mfuasi mkubwa sana wa sanaa za maigizo, na nikiwa mdogo mdogo nimeigiza sana. Nikamuuliza, je, wasanii mna mfuko? Akasema tuna mfuko. Mfuko huu ni ule ambao Mheshimiwa Rais ameweka fedha nyingi ili ninyi wasanii wa sekta mbalimbali muweze kutumia kuweza kupata mikopo. Lakini kauliza tena, je, tasnia ya sanaa za maigizo mna mfuko? Akasema huo hatuna. Kwa hiyo mwenyekiti, kwa niaba ya wenzangu, sisi mkoa wa Dar es Salaam tutakukabidhini milioni 15 tufungue mfuko kumwenzi dada yetu Grace Mapunda. Na mfuko huu ambao wewe utauanzisha pamoja na wenzako, kabla tujauanzisha, naomba utafute siku tukae na hao waigizaji wote, isipite zaidi ya wiki mbili, tukae ni wakabidhi pesa yenu. Na Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye yuko hapa, ndugu yangu Mwana FA, yeye atatusaidia na kuwa guide ili mfuko huo uanze cooperate kwa kumbukizi kubwa sana ya mambo mazuri aliyoyafanya ndugu yangu na dada yetu Grace Mapunda. Na baada ya mfuko huo, salamu za rambirambi tutazikabidhi kwa watoto wake wawili Lakini huo tutausimamia ili kwa sababu pia baba yangu Apostle Mwamposa naye huyu ni mwanaye, najua pia mfuko huo utakapoanza kufanya kazi ataweka pia neno la faraja kwa wasanii wa sanaa hizi za maigizo wote, ili angalau tutumie sasa nafasi hiyo kwa huyu aliyekwisha lala, basi sisi tutumie kama faraja, kama sehemu ya kumwenzi. Bwana apewe sifa sana. Asante sana.